Rafiki yangu, inabidi niondoke, inalazimu nitoke hapa. Tutaongea siku nyingine.
Ulikuwa unaanza kuniambia, niambie.
Naomba tutaongea siku nyingine, swali muhimu sana ndugu yangu. Tutaongea. Tutaongea sawa, usijali, tutaongea siku nyingine. Swali muhimu sana.
Mume wangu, mgeni yuko wapi?
Eh? Amekuja lakini kaondoka ghafla. Alafu alikuwa kuna matatizo yake anataka kuniambia.
Ana shida gani?
Sijui, alitaka kuniambia, mwisho wa siku apokea simu kaondoka tu haraka.
Sasa tuingie ndani. Njoo na kiti.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Mume wangu, unaweza ukaniambia pesa uliochukua ofisini uliichukua ni ya nini? Ulichukua umeipeleka wapi?
Mke wangu, kuna dharura ilinitokea, ikalazimu nichukue hizo pesa ofisini.
Mume wangu, dharura gani hiyo ambaye inakufanya unashindwa kunishirikisha mimi mkeo?
Nalitambua hilo. Kosa langu mimi kutokushirikisha, lakini ilikuwa ni ghafla tu. Rafiki yangu mke wake alizidiwa na alikuwa anahitaji msaada wangu, kwa hiyo ikanilazimu nimwazime pesa ili mradi aweze kumtibia mkewe. Ila ameniambia ndani ya siku 2 atakuwa amenipatia hizo pesa.
Umechelewa?
Uache, kuna mtu nilikuwa namsubiri huko, ila hakijaribika kitu. Kila kitu kipo sawa nadhani.
Umetimia?
Yeah, kila kitu kipo sawa, usijali.
Na kazi ni kama tulivyopanga. Sije tukazinguana.
No, usijali kabisa, yani ondoa shaka. Ila naomba kazi ifanyike kwa wakati tuliopanga. Kama ukipata tatizo lolote, nipigie.
Sawa, usijali.
Na mimi akirudishia lazima kurejeshia mke wangu. Samahani sana.
Sikiza nikwambie mume wangu. Mimi ni mkeo. Kila unachotaka kukifanya hakikisha unanishirikisha mimi kama mkeo. Usio unaenda tu unajichukulia, yani wewe mwenyewe unajichukulia hatua, unaenda unachukua pesa, yani uniambii chochote.
Ni kweli nimekosa kufanya maamuzi pasipo kushirikisha. Na usijali, pesa zako zitarudi.
Sawa mume wangu, lakini ukitaka kufanya kitu chochote au kama una uhitaji wa pesa, naomba uniambie.
Nimekuelewa mke wangu. Basi niko ndani. Kuna vitu nataka nifanye.
Sawa mume wangu. Sawa, haina shida. Lakini unataka nikuandalie nini?
Mimi ni juisi tu.
Haya, sawa.
Nakupenda.
Chacha, wewe rafiki yangu, Mbona unajurula? Nimekuja mpaka kwako chija kuona. Niambie ukweli, ulikwenda wapi?
Unajua mimi siwezi kukaa nyumbani kwa sababu kama unavyonifahamu mimi ni mtu wa mishemishe, mara nimeingilia huku nimetokea huku. Sawa? Kikubwa naomba unipe taarifa ya nyumba. Kama nyumba imepatikana basi tufanye biashara.
Chumba kipo.
Mimi sitaki chumba. Mimi nahitaji nyumba nzima.
Yaani hapa ni Chacha au mwenzako ni Chacha, wewe nikumbushe tena.
Nataka nyumba.
Nyumba ipo. Na nimetoka kuongea naye baba mwenye nyumba anasema hivi, twende akakuone.
Aha. Basi sawa. Kwa sasa hivi kidogo niko busy, kuna kitu nakifuatilia, lakini ndani ya siku mbili hivi mimi nitakucheki na tutaenda tutalipia, tutamalizana kila kitu.
Chawa. Chacha. Chubili niongee taratibu watu wachinichikie. Au nataka 5,000 hapo nikanunue kitimoto.
Achana na mambo ya kitimoto. Sawa. Mimi nitakapolipia chumba nadhani pia nitakupa na pesa yako kila kitu, hela ya kitimoto, ya maji, yote mimi nitakupa. Kikubwa tu kwamba hiyo nyumba ishikilie mimi niweze kuipata.
Chawa.
Niamini. Kaa karibu na simu yako.
Chawa basi. Ah, chawa.
Simu italeta muda sio mrefu.
Chawa.
Baridi.
Je,
Danija,
nakusikia?
nahitaji shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhama ninapoishi na kubadilisha fenicha zangu baadhi za ndani.
Je, milioni 1 tena je? Sijuzi tu umetoka kukupa hela wewe. Mbona ueleweki? Je, mbona naona kama umenigeuza kitega uchumi chako?
Danija, nahitaji hiyo pesa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhama na kubadilisha fenicha.
Eh?
Nadhani nimemaliza na tumeelewana.
Hapana lakini je.
Nahitaji shilingi milioni 1 niweze kubadilisha fenicha na kuhama.
Sasa nimekuelewa. Nadhani tutaonana si muda nitakupatia hiyo pesa.
Mume wangu, mbona unaongea na simu unaonekana kama una wasiwasi?
Hamna, ni masuala ya kikazi tu. Hakuna kitu kibaya.
Unajua siku hizi sikuelewi kabisa mume wangu.
Ni masuala ya kikazi tu mke wangu. Sawa.
Au kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Kwa nini mke wangu?
Yaani sikuelewi kabisa. Yaani nakuona yaani kuna vitu fulani hivi unavifanya sikuelewi. Kwani kuna shida?
Ni mambo ya ofisi tu mke wangu. Hamna shida yoyote. Niko hivi ndani, nataka nitoke kidogo nijiandae. Kuna sehemu naenda. Sawa.
Hey, kama pesa nimekupa nyingi sana. Hivi kwa nini unashindwa kuachana na familia yangu? Sijajua kwa nini unaendelea kunifuatilia. Sijajua kwa nini unaendelea kuninyima amani. Eh? Hivi ni lini mimi utaniacha niishi maisha huru? Eh? Utaacha lini kunifuatilia familia yangu? Je, nataka uhuru wangu. Nataka niwe na amani.
Danija, ni familia gani ambayo unaizungumzia hapa? Hivi umesahau kuwa mimi ndo kimvuli chako? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Danija, mimi ni kama bomu. Nikiamua kukulipua ni sekunde moja tu, unalipuka puf, na unateketea, unaangamia. Ninachohitaji hapa ni pesa. Nahitaji kuhama na nahitaji kubadilisha furniture zangu za ndani. Kwa hiyo sitaki maelezo. Nahitaji pesa Danija. Pesa ambazo mimi unanipa Danija ni pesa ndogo sana, lakini kitu ambacho mimi nimekufanyia wewe katika familia yako ni kitu kikubwa sana kuliko hata hizo pesa unazonipa. Danija, nahitaji pesa kwa ajili ya kulipa kodi na kubadilisha furniture.
Je, nimekuelewa kama ukusikia? Unahitaji pesa ya kuhama unapokaa. Unahitaji pesa ya kubadilisha furniture za ndani. Sawa? Naona umenigeuza kitega uchumi chako sasa. Naona unanifanya mimi niwe chuma ulete je? Sawa. Leo jioni nitakuingizia pesa. Ila kiukweli sipendi tabia yako. Nafika tu unatoka nje ya makubaliano. Ila kikubwa tu jioni nitakuingizia pesa.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Msaada ambao mimi nimekupa ni zaidi ya pesa ambazo wewe unanipatia mimi. Hivyo basi, sihitaji maneno mengi. Ninachotaka, nahitaji pesa za kuhama na kubadilisha baadhi ya furniture za ndani kwangu. Full stop. Na kitu kingine, Mr. Danija, kuwa makini.
Amina, kama nilivyokuambia, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Yeah. Huyo ni shemeji yako, lakini shemeji yako huyo, nyumbani tunakula vizuri, tunavaa vizuri, yaani tunaishi maisha mazuri, lakini kinachonishangaza mimi kwamba pesa anapopatia pesa ni wapi, anafanya kazi gani? Hilo ndo linanichanganya mpaka sasa hivi niko hapa sielewi.
Sasa kama rafiki yangu unakula pazuri, unalala pazuri, kila unachotaka unapewa, pesa yote unapata, una shida gani?
Sawa, nakula nachokitaka pesa yote sawa, lakini anapopatia zile pesa ni wapi? Yaani kazi anayofanya sijui mimi mpaka sasa.
Sasa rafiki yangu ushai kumfuatilia labda kujua anafanya kazi gani?
Ndembo.
Naam bosi.
Nimekuita hapa, kuna kitu hakiko sawa. Kuna mtu ananinyima amani. Kuna mtu ananikosesha raha. Unajua mimi naye tumefanya sana kazi nyingi. Huyu ni mtu ambaye tumefanya mengi sana. Tumefanya kazi nyingi sana. Kuna kazi nataka nikupe. Hii kazi ambayo naenda kukupa ni kubwa sana.
Ni kazi gani bosi? Na ni nani anayekunyima amani?
Angalia huyo mtu kwa makini. Huyo mtu nataka umuue.
Kuhusu kumfuatilia, kumuuliza, before niliwahi kumuuliza kwamba unafanya kazi gani, ni hivyo kama unavyojua wanaume. Ananizungusha mara pele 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 pele. Sasa imefika kipindi kwamba nimechoka. So nikaona nikutafute, maana nimekuja hapa najua naweza kunisaidia.
Sasa rafiki yangu unaanzaje? Maana mtu mwenyewe simjui, eh? Details zenyewe mimi sina.
Ya, ni kweli najua humjui, huna taarifa zake zozote. Lakini so swala sana. Hiyo haina shida. Jioni nitakutumia details zake, nitakutumia na picha zake pia. Ila nitakutumia na pesa kidogo. Nakuamini, ndio maana nimekuja hapa kwako. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. So nikaona nije kwako kwa sababu nakufahamu zaidi sana.
Okay, sawa rafiki yangu, nimekusikia. Nitafanya kazi yako kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Yeah, sisi ni kama ndugu, jambo lako ni la kwangu. Yeah, nitafanya kazi yako then tutafahamishana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Okay.
Mimi naenda.
Haya shoga yangu, asante kwa kuja.
Kama tulivyoongea jioni nitakufanyia huo mpango.
Haya shoga yangu. Haya basi, fike salama. Haya bye.
Karibu. Karibu shemeji.
Asante. Nimegonga sana. Mko salama kweli?
Ah, tuko salama, sijui uko utokako.
Mimi namshukuru Mungu. Ndugu yangu yupo kweli?
Ndugu yako hayupo, katoka. Katoka kama lisali moja hivi lililopita.
Basi sawa. Akija mwambie nilikuja.
Sawa.
Siku nyingine.
Sawa shemeji.
Bila samani shemeji yangu.
Shemeji, unajua rafiki yako sasa hivi simuelewi kabisa. Yaani amekuwa na mambo mengi. Yaani anashindwa nikwambie nini shemeji yangu. Kwa sababu yani kuna vitu anavifanya kidogo mimi vinanipa wasiwasi. Kama leo, yani uondokaji wake aliondoka nao leo, yani sijauelewa kabisa. Sijui ana matatizo gani. Labda shemeji yangu kuna kitu chochote unachokifahamu.
Ndembo, ushaifanya hiyo kazi, kuna milioni 2 cash.
Sawa bosi. Hiyo kwangu ni kazi rahisi sana. Mimi nasubiri simu yako.
Na leo jioni nitakutumia hii picha na advance. Na kuamini na kutegemea. Sihitaji nimuone katika uso wa dunia huyo mtu. Nimemchoka.
Naamini sijawahi kuangusha. Na kazi yangu unaijua. Sina kazi ya kitoto. Mimi nasubiri kazi yako. Niikamilishe kwa vilivyo kabisa. Wewe tu ukishaniamrisha itakuwa imekwisha.
Nakuamini. Nakuamini.
Sawa. Mimi nasubiri simu yako.
Hapana. Shemeji, usiwe na wasiwasi. Sisi ni watoto wa kiume. Sisi ndio viongozi katika familia. Sisi ndio vichwa katika familia. Kwa hiyo usikae kwa kaa ukawa unapata tabu, na pia ukija kuangalia wakati mwingine Kuna masuala ya kikazi, kuna masuala ya ndugu, kuna masuala ya familia vile vile. Kwa hiyo sisi wanaume tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo usipate tabu aina yote. Shemeji,
Ndiyo shemeji yangu.
kiukweli ndugu yangu hata mimi pia simuelewi, kwa sababu kama siku moja au mbili zilizopita alikuja nyumbani, lakini alikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Ni kama alikuwa na kitu au alikuwa na wasiwasi fulani. Tulikaa pamoja, akataka kunielekeza kitu, lakini mwisho wa siku simu yake ikaita. Ilivyoita pale hakuwa sawa. Nikataka nimforce ili niweze kujua kile kitu ambacho alitaka kuniambia kabla ile simu kuita, lakini hakuniambia, kisha aliondoka ghafla. Kwa hiyo napata wasiwasi kiukweli, lakini ndio sababu moja hapo ambayo ilinifanya mimi niweze kuja hapa. Labda kuna matatizo ambayo kapata ndugu yangu au ana changamoto kubwa, kwa sababu mimi ni rafiki yake, unajua.
Ndiyo shemeji.
Nilikuja hapa kama na changamoto kubwa niweze kumsaidia.
Kiukweli hakuna changamoto yoyote.
Basi kama hakuna changamoto aina yote, basi kutakuwa na kitu tu fulani, ni swala fulani ambayo ni kubwa. Najua wewe ni mwanamke, mwanamke ana nguvu. Unaweza kukaa naye ndani, ukajaribu kuongea naye vizuri, anaweza akakwambia. Hususan anarudi jioni, ni kitu kizuri.
Oh, shemeji.
Mimi nadhani ngoja niondoke.
Wala hata usijai shemeji.
Usiwe na wasiwasi shemeji.
Hakuna tatizo. Si unajua wewe mwanaume mwenzie, nilijua labda unajua kuna kitu chochote. Si unajua mambo yenu tena.
Ndio. Yeah. Basi mwambie kama nilikuja eh.
Ah, usijali.
Kidogo ni
Pole sana.
Shemeji. Mimi hata chai hata sinywi.
Haya sawa. Ah, usijali shemeji yangu.
Ah, ila Zuchu, sisi ndo wale wale mliotukata. Macho ibubu ibubu. Ah! Anifurahisha sana.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Hivi, Iredi, hakuna mtu yote haja kuniulizia?
Ndio alikuja.
Nani aliyekuja?